Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu na watazamaji wa chaneli yetu hii, mimi leo nina nasaha kwa vijana wenzangu. Kijana mwenzangu, mimi nataka nikunasihi, japo nasaha hizi na mimi zinanihusu. Kwa hiyo mimi na wewe tunaingia pamoja kwenye hizi nasaha. Ni kwamba sisi vijana tunahitajika sana katika kila engo kwenye dunia hii. Uislamu unawataka vijana ili wajitume sana kwenye ibada. Kuna maneno ya mshairi mmoja anasema, ma ahsana ta'ata lishuban, uzuri ulioje wa toa ya kijana. Ina maana kijana akifanya jambo lake kutokana na nguvu zake, kutokana na damu yake ni changa, basi kijana anafanya jambo lile kwa ustadi wa hali ya juu. Lakini kijana mtazame, anatafutwa na serikali. Serikali wanamtaka kijana wamtie jeshini, wamwingize kwenye kazi zao za kiserikali kwa sababu ni kijana. Lakini angalia, kijana pia anatafutwa na dunia, shughuli za kidunia za ishtighali za riziki mbalimbali zinamtaka kijana. Lakini kijana atafutwa tena na shetani, atafutwa na Ibilisi. Ibilisi anamtamani sana kijana afanye naye mambo yake ya kidunia, ampotoshe, kwa sababu anajua kwenye damu ile ya ujana anaweza akacheza naye kwa hisia zake. Sasa ninachotaka kukumbusha hapa ni kwamba kijana, jitume kwenye mambo yako yote, jitume katika kila aina ya kazi, maadhali kazi hiyo ni ya halali, iwe usiku au mchana, nenda kafanye kazi. Kijana, jipange kabisa kwa kutumia nafasi yako ya ujana, kwa sababu hujaijua kesho yako. Utakuwa mlemavu au uzee wako ukikukuta utakuwa na hali gani? Wengi ulioona wanamiliki manyumba, wanamiliki majengo, wanamiliki maeneo mbalimbali ya ardhi, wengi wameyapata maeneo yale wakati wa ujana wao, ijapokuwa hata mzee anapata, lakini wengi katika wazee wanafanyiwa na watoto wao au na wajukuu zao. Kwa hiyo wakati wa ujana ni wakati wa mafanikio kwako. Ujana ni lulu kwako, ni kama dhahabu. Tunza ujana wako, utendee vizuri ujana wako katika heri, katika kutafuta riziki, katika kufanya kila ambalo waliona hili lina maslahi kwangu, aidha sasa au maslahi baada ya ujana wangu. Lakini ujana ni tunu, na ujana unapita, ujana haurudi tena. Kijana, fanya maamuzi ambayo unayaona ni sahihi kuyafanya katika ujana wako, kwa sababu level hiyo ikipita utaitamani, halafu haitaweza kurudi kwako. Kijana, kuwa makini na ujana wako. Wazee wakiuangalia ujana wako wanautamani. Wazee wakiuangalia ujana wako mnatamani, ningekuwa kijana na mimi ningefanya jambo fulani, kama alivyosema msemaji, laitani shababa yaudu yauman, na utamania ujana ungekuwa unarudi siku moja nikafanya na mimi jambo fulani nikaoa mke. Sasa ni mzee hawezi kuoa, au ni mzee anaona hata nikioa mke mimi nafanyaje tena kwa umri huu? Kwa hiyo kijana, una kila sababu ya kufanya maandalizi yako ya uzee, ya kufanya maandalizi yako ya baadaye, ya kufanya maandalizi yako ya maisha yaliyokuwa baada ya maisha ya duniani, kwa kipengele tu cha ujana. Tazama mfano swala ya tarawehe. Tarawehe ina rakaa 20, lakini kijana anao uwezo hata ingekuwa ni rakaa 100, kwa sababu mwili wake uko vizuri, yuko strong, anaweza akasimama. Lakini mzee huenda akawa anatamani ile ibada iishe akapate sehemu apumzike, kwa sababu ni mzee kachoka. Mzee anahurumiwa mpaka na Mungu mwenyewe. Anamwambia Mwenyezi Mungu, anamwambia mzee, mzee, hebu ona haya kutenda dhambi, kwa sababu mimi Mungu naona aibu, naona haya kukuandikia dhambi. Lakini kijana hakuambiwa hivyo. Kwa hiyo ujana ni wakati maalum, ni muda ambao ni muda maalum, ni special time, ni muda ambao mtu atakiwa utumie vizuri, akiandaa yale mazingira yajayo kwa ajili ya faida yake.